Leo nataka nikwambie, dunia hii watu wengi haijalishi vitu wanavipata kwa namna gani, wao wanachohitaji ni kufanikiwa. Lakini wewe mtu wa Mungu, haijalishi umefanikiwa kwa namna gani, tiketi ya kujulisha mafanikio halisi ni kuona Mungu amehusika vipi kwenye kila safari ya maisha yako. Unaweza kuwa tajiri, lakini ukiwa hauna Mungu, ule utajiri ni sawa na takataka. Unaweza kuwa na ndoa, lakini ile ndoa msingi wake usipokuwa ni Mungu, ile ndoa haina maana. Unaweza kuwa na marafiki, lakini wale marafiki kama hawamtukuzi Mungu kwenye maisha yao, ina maana wale marafiki hawafai. Unaweza kuwa kwenye kazi, kazi unayoifanya kama haimtukuzi Mungu haifai. Chochote ukifanyacho mwanadamu, unatafuta maisha, unatafuta kustawi, au unatafuta kupata matokeo fulani, kama njia unayoitumia haimpendezi Mungu, kile kitu kinakupeleka jehanamu ya moto. Hapa duniani kuna njia mbili tu, aidha njia ya wokovu au njia ya uharibifu, njia ya kupotea au njia ya kuokolewa, njia ya uzima wa milele au njia ya mauti ya milele. Maisha na safari ya mwanadamu anapokuwa duniani, asipojua, asipoelewa, asipofahamu kufanya uchaguzi na maamuzi sahihi ya njia gani aiendee itakayoweza kumpa uzima, huyo mwanadamu hajaanza kuishi bado. Unaweza kuwa una miaka 80, lakini kama haujaokoka na ukampenda Kristo Yesu na kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, bado hujaanza kuishi. Ni wakati wako na kuita popote pale ulipo, amua kumkiri Kristo Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama haujampokea, bila kujali ulipo umefanikiwa vipi, hizo mali ni kazi bure, huo utajiri ni kazi bure, hicho cheo ni kazi bure, hiyo kazi ni kazi bure, hiyo dini yako ni kazi bure. Unaweza kuwa ni Mkristo lakini huna Kristo. Wengi leo ni Wakristo lakini matendo yao hayamtukuzi Kristo kwenye maisha yao. Wewe ni Mkristo unazini, ni Mkristo unaiba, ni Mkristo huna upendo, ni Mkristo huwasaidie yatima na wajane, ni Mkristo hauendi kanisani, lakini unasema ni Mkristo. Ni Mkristo kwa namna gani? Unaweza kuwa ni mtu duniani lakini hujampokea Kristo. Hakuna haja ya kuishi duniani. Kumbuka aliyekuleta hapa ni mmoja, ni Mungu, na mtoto pekee aliyemtuma duniani kwa ajili ya kutukomboa ni Yesu Kristo, kupitia jina lake na kupitia damu yake. Ina maana jina lake ni utukufu wa jina lake au mwili wake, lakini damu yake ina maana ni roho yake iliyotusafisha dhambi, inayotukomboa kutoka kwenye uharibifu. Roho wake Kristo, damu yake ni roho yake. Ina maana neno lake tunapoliamini tukaomba rehema, ina maana inageuka ni damu yake. Kumbuka damu ni uhai. Tunahitaji uhai, tunahitaji na mwili. Hatuwezi tukawa na damu tu tukaishi, na hatuwezi tukawa na mwili tu tukaishi. Tunahitaji mwili ili tuwepo kama kiwiliwili, lakini tunahitaji damu ili oksijeni iweze kusambaa ndani yetu. Maisha na safari yako leo duniani, unamwamini nani na vitu ulivyonavyo vimetoka kwa nani? Kama ulivitumia, ulivipata kwa njia ya waganga, maana hata shetani anaweza kuruhusu wanadamu. Mungu anaweza kuruhusu mafanikio, lakini maisha yako umpe shetani. Kila unachokipata duniani kinatoka kwa Mungu. Kila kitu kizuri ulichonacho, hata kama ni ndoa njema, hata kama ni biashara kubwa, shetani hajakupa hata kama ulienda kwa mganga. Ina maana Mungu alishapanga utapata hayo matokeo. Sasa unachohitaji ni kuamua sasa kumrudia Mungu na kumtukuza Mungu kwenye kila kitu chako. Shetani kazi yake ni tatu, ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo shetani anaweza akakupa utajiri. Hata kama uende kwa mganga uone kwamba umefanikiwa, ni Mungu tu alishaamua, kwa sababu kama akiamua kukuondoa leo duniani anaweza kukuua. Kumbuka Mungu ndo ameshikilia maisha yetu. Wengi tunapokuwa wabaya na watenda maovu, Mungu anaweza kuruhusu tuishi maisha marefu. Kwa nini? Huenda kuna siku tutafikiria toba, tutamrudia. Sasa tusipofata hicho au tukafanya hicho, mwisho wa mwisho tunakuja kuangamia. Watu wengi wanajisifia katika uovu, wanaona wanaishi maisha marefu, wanaona maisha ya furaha. Mungu anaruhusu hicho, huenda kuna kipindi Mungu atawapata. Kwa sababu yale unayoyafurahia kwenye maisha yote yametoka kwa Mungu. Kila unachokiona kizuri kinatoka kwa Baba wa mianga ambaye ni Mungu. Alishatubariki.
Mwanzo 1:26 mpaka 28. Lakini pia tunapomjua tukamwamini, tunapokea sasa baraka za rohoni ambazo ni wokovu na uzima wa milele. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Hili ni somo unalotakiwa kujifunza, kulielewa, kulitafakari na kuliishi. Nakupa uhakika ukilizingatia hautopotea na utafanikiwa na utakuwa na uzima wa milele. I love you. Thank you for watching.